Lengo la makusudi la kelele za Simba unazoziona ni kwa nini uongozi uliopo usitatue tatizo la kufungwa mara nyingi na Yanga? Sisi tunakimbilia kwenye katiba, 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 katiba. Hapana, tuangalie Yanga wanatuwini vipi, kwa sababu kuna muda sisi tulikuwa tunafanya vizuri kimataifa, Yanga anatolewa mapema Tukiwa na mwekezaji yule mmoja, tumeenda robo fainali mara nne tukiwa na mwekezaji huyu mmoja, lakini tukirudi hapa Yanga anatufunga.
Mkiwa na mwekezaji mmoja pia.
Viongozi wa Simba, hii ni ombi kwa shabiki, sio kusema naongelea wana Simba, kwa shabiki wakae chini kwanza, watoe dosari ambayo iliyopo ya kukaa tunafungwa mara kwa mara na Yanga. Wakishalimaliza hivyo, watuletee wachezaji wenye quality ya hali ya juu, tuzidi kila timu tunakutana nao tunashinda. Wewe utasikia kelele za katiba mpya. Tunadai hivi vyakula sana, kwa sababu kuna njaa, kuna mtu anatupa njaa. Anayetupa njaa ni Yanga. Tutatue tatizo la Yanga kutufunga. Yanga wametuwini hapa hapa Kibongo, hajatuwini nje. Ndio maana ukitafuta watu ambao wako kwenye quality hali ya juu kimataifa ni Simba. Kwani Simba tunakuwa kimataifa tuko juu, tunakuja hapa nyumbani tunasumbuliwa. Njia wanazotumia Yanga kutusumbua, wana Simba, viongozi wa Simba wazitatue. Wakishazitatua utasikia kelele. Na sisi vile vile nakwambia na nawaambia wana Yanga popote walipo, endapo sisi kama tutakuja kutumia njia wanazotumia tukaanza kuwa score, tukaanza kushinda, kesho kutwa wanajengea uwanja wale wana Yanga. Tukianza kuwapiga, kwa sababu sasa hivi tutahitaji point kwa kila timu na Yanga ana point yetu, na ili uwe bingwa kati ya Simba au Yanga, uwe bingwa ni lazima mfunge mpinzani wako. Ukiona mpinzani kafungwa, ujue Simba bingwa, tunatangaza hapo hapo.
Kwa maana hivi sasa wa viongozi waachane na mambo ya katiba, washughulikie pengine hili swala la ubingwa mara tano mfululizo.
Hebu alete furaha, Hebu alete furaha, kwa sababu unataka uniambie, yani kama itatokea kwa mfano katiba ikabadilishwa, wadhamini wakawa 20, wakawa 10, wakawa watatu, wakawa wangapi wanaohitaji, bado tunafungwa na Yanga. Hivi unaweza ukatuambia katiba inatusaidia nini? Hebu kwanza tusianze kukimbia huko, tunaweza tukafika, lakini tuanze tutatue tatizo la kuwa tunafungwa na Yanga kila siku. Watu wanashindwa kuongea kwenye media kwa sababu wanajiogopa ogopa, misimamo hawana, wanaongea. Mimi nataka nikwambie kilichopo ndani ya Simba ni kitendo cha kukaa tunafungwa fungwa na Yanga, sio mambo ya katiba. Katiba icheze mpira.
Pengine huu ni mvurugano, wanasema
Sio mvurugano. Mvurugano unatokana na nini? Mvurugano unatokana na nini? Mvurugano wa Simba na Yanga unatokana na pale tunapokuwa tunafungwa. Ndio vinavyoanzia vikao. Tunamuona huyu hafai, huyu hafai kwa sababu tunafungwa. Tukitoka na furaha tuwezi kuanza kuambizana vitu vingine. Viongozi wakae chini, wale ni wakubwa wetu, wamalize hili swala. Na swala lingine tusikimbilie hata watu wengine, mashabiki ambao tunakimbia kutokana na viongozi sijui nini. Mimi nasema mpaka leo nazidi kusema viongozi wote wako sahihi kwa nafasi walizonazo. Wao viongozi kama viongozi waungane, watuwekee Simba moja na sisi tuwaunge mkono, tuendelee kuenda uwanjani kusupport kinachoendelea. Utasikia kelele zozote kama tutakuwa tunafanya vizuri.
Haya, huoni ni kama BMT wanaona Simba hakuko sawa na ndio maana wanasisitiza kutumia katiba mpya?
BMT imeshauri. BMT imeshauri. Kama BMT ingekuwa na sheria moja kwa moja, nadhani tungebidi tuifuate moja kwa moja. BMT imeshauri mashabiki wa Simba na uongozi uliopo wakae chini waangalie mfumo gani wautumie. Sasa sisi mfumo tunaohitaji kwanza, mimi binafsi naohitaji viongozi wafanye kila njia waone Yanga na tuini vipi, watatue tatizo kwanza la kufungwa na Yanga mara kwa mara. Basi hiyo ndio itakuwa solution ambayo itaweza tuanzie pale twende mbele.
Na tukiweka nukta hapo, mtani leo yupo KMC Complex dhidi ya Coastal Union. Pengine kuelekea katika mchezo huo kuna namna pale kileleni ni kama kuna baridi joto hivi sasa, Muhaya, kwa upande wa Simba.
Wakwambia kila mtu acheze ngoma yake. Hii ngoma sisi ya mechi ya pili wana Simba tushacheza, ambayo tuna pointi 6 kibindoni, na yeye akishinda atakuwa na 6. Kama atapata goli nyingi itakuwa hivyo, akifungwa tutamuona atakuwa amekaa wapi, kwa sababu sio yeye anacheza peke yake na kuna timu nyingine zinacheza pia. Ila mimi ninachokiona tuwe wamoja tu, tukiingia kwenye timu za utofauti basi tuwe tofauti, lakini baadaye hizo mechi turudi pamoja, tutengeneze unity ya kuwa pamoja. Michezo inakutanisha watu pamoja, inatengeneza nguvu moja, na watu unakuta wote tunaishi maeneo yale yale. Tuoneshe upendo. Soka tunakuwa tofauti tunapokutana watani kwa watani, lakini baada ya mpira turudishe nidhamu zetu za kwamba sisi ni kitu kimoja.
Muhaya, nikushukuru sana.
Asante sana. Ipo sababu Na nia tunayo ya kutafuta pointi tatu, kwa sababu tuna kikosi ambao ni bora, tuna wachezaji wenye quality hali ya juu. Hivi vingine ambavyo vinajitokeza ni vidogo vidogo, ambao tunamshukuru sisi Mwenyezi Mungu, tumecheza mechi zote, tuko nje ya uwanja wetu, nje ya makazi yetu, tuko mkoa wa kanda ya Ziwa, tumeweza kupata pointi 6. Na jana ile kweli timu inakuaga mwiba kidogo kutusumbua, lakini almanusura jana tumeondoka na pointi zetu 3. Hawajaamini, lakini watakuja kuamini kwa sababu sisi tushazamiria kuwa na pointi hizo 3 kwa kila timu tunayokutana nayo.
Jana timu imeonyesha kiwango bora sana, na pengine unatamani kuona pengine mwalimu Steve Barker akiendeleza pengine ile post number 9 kutoka kumtumia Doumbia, kwa maana hata jana namna ambavyo walikuwa wakishambulia timu ilikuwa inaonekana imerejea kwenye yale makali ambayo tulikuwa tumeyazoea kwenye msimu uliopita.
Mimi nadhani huu ni mtazamo wangu. Mimi nadhani Doumbia ni mchezaji mzuri sana, kwa sababu mpaka anasajiliwa kuna kitu kilisababisha tumsajili. Hakuna mchezaji anayesajiliwa na Simba kwa ajili ya kwenda kufanya majaribio Simba. Tunamsajili aje aungane na kocha, kocha atampa mfumo kuangalia, je, ataweza kuyakabili yale kocha anayoyahitaji au la hasha. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuwa kinaendelea ni mtazamo wa kocha, nimchezeshe Doumbia kwa muda gani, au atakuwa benchi au ataanza, au ni matakwa ya kocha.
Kwa namna makali yalivyoanza kwa upande wa Simba, unaona pengine kile kikosi ambayo ile post 9 ambayo mwalimu amekuwa akiitumia pengine ina madhara zaidi kuliko kuanza na mshambuliaji namba 9.
Mimi nadhani hii ni mpangilio ya kocha, anakutana na kikosi kinachofanana vipi au klabu anaenda kukutana nao inafanana vipi. Hiyo siwezi kuiongelea sana kwa sababu huo ni utaalamu wa kocha. Kocha ndiye anabadilisha mchezaji, yani amtumie na huyo ambakishe, au ni matakwa yake mwenyewe.
Na ukiangalia namna ambavyo FVS ile video support kwa waamuzi, mashabiki wa Simba ni kama hamuikubali, kwa maana ya mara mbili mfululizo ni kama kwa upande wako unaikubali ile video support kwa ajili ya marefari kuto kufanya makosa ya kibinadamu uwanjani?
Naweza nikasema ile imekuja kwa ajili ya vilabu vyote. Unajua hapa tusipende kuwa tunakimbilia kuongelea mara itakuwa mbaya, mara itakuwa hivi, au labda Simba kwa sababu tumepata nyekundu mbili. Hiyo sio sababu. Sababu iliyopo ambayo ni ya msingi ni kwamba watu waheshimu utaratibu wa uwanjani. Ile inasaidia kwanza watu kutofanya makosa ya ovyo ovyo ya kuwavunja wenzao miguu. Maana Simba kuna muda tunapigwa, wachezaji wetu wanapigwa sana viatu. Sana sana wengi wanasema tafubuti, anaweza akakupiga kiatu na refari asione wala lazima asione, kwa hiyo unamuumiza mchezaji kwa kitu kidogo, lakini ile inapokuwepo inaweza ikasaidia isitokee rafu za ovyo ovyo, kwa sababu hata ikiwa imetokea refari hajaenda ataitwa, kwa sababu mashabiki watapiga kelele, na yeye akienda kujihakikishia akaona ni kweli atatoa maamuzi ambayo nani. Mimi nadhani kwanza tuwaheshimu.
Ni kama hamjaikubali mashabiki wengi.
Mimi siwezi nikasema sijaikubali. Hiyo ni wale wanaongea hapa, unaongea na mwaya mwenyewe. Mimi nasema izidi kuwepo kuangalia maboresho na marekebisho mengine atakuwa vipi. Cha msingi ambao kinahitajika, Simba tumecheza mechi mbili, tumeondoka na pointi 6 pamoja na red card 2 ambao sio nzuri kwa sababu inatupunguzia nguvu kwa wachezaji wetu ambao wanabidi wacheze mechi zinazofuata, hawatashiriki kucheza kwa ajili ya red card. Na maana vile vile wakiwa ni utovu wa nidhamu au wanafanya vitu makusudi, wanakuwa wanazigharimu timu, ambao ni kitu kibaya katika upande wa timu. Kwa mfano kama Simba ambayo inakuwa malengo ni ya kusonga mbele, sio kukaa inawaza ligi hapa ndani. Tunawaza ligi ya ndani, tunawaza na nje, tunaenda kushiriki. Sasa tukianza watu kuwa wanacheza ovyo ovyo, wanapiga rafu za ajabu mpaka wanapigwa red card, inakuwa sio. Ila sasa itakuja kuwa mbaya endapo kama red card zitakuwa zinaonekana kwa Simba na timu nyingine ikiwa inafanya vitu wanavyofanya Simba wapewe red card, hapa itaamsha kelele na itasababisha tutaenda kuikataa. Lakini kama itaenda inauma sehemu zote, kinachotendeka Simba sisi tumehifadhi vitu unavyovifanya kwa kuongea.
Sasa ikatokea mtani pengine ama timu yoyote haijafanya makosa,
Ikiwa haijafanya makosa basi na yenyewe itakuwa imesaidia, kwa sababu mpira wa uchezaji chumbani, mpira unachezewa sehemu ya wazi unaonekana. Sisi tukiwa tunaonewa, itaonyesha kwamba tunaonewa au wanapendelewa, kwa sababu ile imeletwa kumsaidia referee ambao anakuwa amesimama kati pamoja na linesman kwamba hawajaona haya, na hapo nenda mkaangalie haya, hawajaona. Kama hawajaona ndio hiyo kitu cha kufuatilia.
sio kingine. Lakini kama itatokea wana Simba tukaona sisi tunapewa, wengine wanafanya makosa kama yale yale, tukaweka muungano, tukaona kwamba hapa sio, basi tutazidi kuwakataa. Hiyo tutaikataa moja kwa moja. Kwa hiyo sasa wawe makini waamuzi. Waamuzi wa kipindi hiki ndio inabidi wawe makini, kwa sababu tunaweza tukawafukuzisha kazi na vile vile vibarua vyao vikaota. Ili visiote watende haki. Wakisimama kwenye haki, nadhani kelele zitakuja kuwepo kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Mara mbili mfululizo wachezaji wa Simba wanapewa red card. Hii inadhihirisha kwamba nidhamu ya wachezaji wa klabu ya Simba iko chini.
Hapana, hii nalikataa. Kuna kitu kinaitwa bahati mbaya. Mtu anaruka bahati mbaya, anajua kama ataupiga mpira, bahati mbaya anamkanyaga. Lakini ukiangalia kwenye makosa na sheria zilivyo za mpira, ile ni rafu anakuwa ameicheza, anabidi ahukumiwe kisheria. Unajua, ukitenda kosa kubali kosa, ili waje wakujaji kwamba tunakuhukumu vipi. Kwa hiyo hiyo siwezi nikalikataa na wala sioni kama ni ajabu, ni mambo yanajitokeza. Yaani kuna mtu anafanya ni bahati mbaya, lakini kwa sababu anasimama kwenye sheria inamhukumu sheria. Hiyo sio sababu ya kulalamikia kwamba kwa nini amepewa red card. Hiyo ni
Haioni kama inaathiri mbinu za mwalimu, pengine namna ambavyo anaanza.
Kitu ambayo inaweza ikawa inaathiri kuanzia mchezaji mwenyewe na kosi timu, kwa sababu mchezaji hataki kufika anafanya maamuzi mabovu ya kupewa red card. Unapopewa red card unaigharimu timu, timu inakuhudumia, inakupa mshahara wako na unakuwa ucheze, na unakuta coach anaingia pale anakuona wewe utakuwa unaanza first 11, first 11 yako unaenda kuiua kwa ajili ya red card. Kwa hiyo yale ni matatizo ambayo yanakuwepo kwa mchezaji mwenyewe ambayo inaweza kumpelekea dirisha linalofuata mkampiga chini. Kwa hiyo mimi nakuwa najua kwamba kwanza wachezaji wenyewe wanabidi wajilinde na taratibu za uwanjani. Yeah.
Na hapo jana wakati mkijiandaa na mchezo wenu dhidi ya Pamba Jiji, barua ikatoka kutoka BMT, Baraza la Michezo Tanzania, ikiwasihi viongozi wa Simba kutumia katiba mpya ambayo imefanyiwa marekebisho ya mwaka 2026 mapema kabisa na waachane na ile ya zamani. Pengine hii ni mapokeo, umeipokeaje hii taarifa na pengine unazungumziaje hili swala? Kwa maana sasa hivi kama Simba wataamua kutumia katiba mpya, kwa maana nguvu zote zitabaki kwenye mwenyekiti wa klabu.
Mimi naweza nikakwambia kitu kimoja, mpira una sheria zake na vile vile na vilabu vina utaratibu wake. Serikali inaelekeza kwamba utaratibu utumike wa kuwa na wadhamini zaidi ya mmoja. Mimi nashangaa wengi wanakimbilia mara watatu, mara wanne, mara 10, mara wangapi. Inapendelea klabu iwe na wadhamini kuanzia mmoja na kuendelea. Hata kwa hiyo mmoja sisi anaweza akatufaa. Sio kama unanielewa.
Kwa sasa hivi huyu aliyepo mwekezaji
Yaani hata huyo mmoja, hata mmoja tena umenileta sehemu ambayo nilikuwa naitaka. Hata mmoja anaweza akatufaa endapo timu kama itakuwa inafanya vizuri.
Sasa hivi anafaa hawafai?
Yaani endapo mimi naweza nikakwambia viongozi wote walioko ndani ya Simba wote wanafaa. Kila mtu anafaa kwa upande wake.
Katiba iliyopo hivi sasa inafaa haifai?
Katiba iliyopo ya sasa hivi mimi naweza nikakwambia inafaa. Hili sisi, unajua watu wanashinda kuelewa. Shabiki hajawahi kuhitaji hizi katiba zinazopigiwa kelele sana. Shabiki anahitaji timu yake ifanye vizuri.
Ndio.